ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Wa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitawaitikia. Na wakaribisheni kwa moyo mkunjufu na kwa taadhima katika kipindi chetu ukumbusho wa leo. Na katika ukumbusho wa leo, ukumbusho uliopita tulizungumzia utangulizi, kwa nini dua zetu haziitikiwi wala hazijibiwi na Allah. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wametuyakinishia ya kwamba tunapomuomba Allah, Allah atatuitikia dua zetu. Sasa ni vipi? Na tukasema kuna sababu, kuna vizuizi, kuna pingamizi ya dua zetu kutoitikiwa na Allah, kutojibiwa na Allah. Na leo biidhnillahi taala katika ukumbusho wetu wa leo tutakumbushana sababu ya kwanza, nayo ni sualullahi subhanahu wa ta'ala ma la yajuz, kumuomba Allah aliyetakasika, aliyetukuka, kisichofaa, kisichojuzu. Na hii ni sababu miongoni mwa sababu ya kutojibiwa, kutoitikiwa dua yetu. Ayakuna fihi itidaa, kwamba katika ile dua kuwe kuna ndani yake itidaa, yani mukhalafa, kwenda kinyume, au jaurin au dhulma. Wa huwa sual, nayo ni kumuomba Allah ma la yajuz, kumuomba Allah kisichojuzu, kisichokubaliwa kisheria. Kaan yadu biithmin, kama kumuomba Allah kwa jambo ambalo ni dhambi, maasiya, au muharram, au jambo ambalo ni haramu, jambo ambalo ni haramu au jambo ambalo ni dhambi au ni maasiya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na hii ni kutokana na hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anin nabiyi sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qala, hakika yake amesema, la yazalu yustajabu lilabdi ma lam yad'u biithmin au qati'ati rahimin. Asema ma yazalu, ataendelea pasi na kukatika, yustajabu lilabdi, mja kuitikiwa, mja kujibiwa dua yake, ma lam yad'u biithmin, maadamu hatakuwa ni mwenye kuomba madhambi. Yani biithmi inaingia madhambi na maasiya. Kisha au qati'ati rahimin, au kukata kizazi. Kukata kizazi ni jambo la haramu, kukata kizazi ni jambo la madhambi, kukata kizazi la maasia. Lakini hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kuonesha uzito wa kwamba jambo hili limetiwa katika jambo la kijumla lisilofaa na limetiwa jambo kwamba ni khas. Kukata kizazi ni miongoni mwa madhambi makubwa, na hakuna dhambi ambalo Allah anamharakishia adhabu yake mja kama dhambi la kukata kizazi. Na hii ni hadithi ya Imam Muslim katika sahihi yake. Kwa hivyo tuangalie tunapokuwa tumemwomba Allah na hatujaitikiwa dua na Allah, tuangalie, je, sisi tunamuomba mambo ya dhambi? Tunamuomba mambo ya maasi? Tunamuomba katika kukata kizazi? Kwa sababu kuna watu ambao wanaropokwa na wanatokwa na maneno ya kwamba fulani bwana jamaa yake asije hata katika kaburi langu, wala sitaki kuzungumza na yeye, atokomee huko, apotee potee huko huko mbali yani.
Kwa hivyo tuangalie haya mambo tunapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba Allah kwa kitu ambacho hakifai. Ikiwa tunamuomba hivyo, taban Allah subhanahu wa ta'ala hatotuitikia dua zetu, dua hiyo na nyingine, kwa sababu tumejikita katika kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Biidhnillahi ta'ala, mpaka katika ukumbusho wetu mwingine, bado katika sababu ya pili ya dua zetu kutoitikiwa na Allah ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.